Mbona wala nisai
Vijana wameanza sponsorship.
Wanasponsor watu.
Vijana kweli.
Tena usikute wanasponsor watu wazima, maana watu wazima ndio mikato yao.
Ya Mungu mengi, labda Mkubwa Fella
Ah.
Yeah.
analijua hilo swala.
ya kuku mayai.
Habari ndio hiyo.
Kweli mkubwa, eti vijana wana sponsor watu wazima sasa?
Unajua
Hao wenyewe wanasponsiwa.
sasa niongea, mnaongea wenyewe kwanza.
Misemo. Ongea wewe sasa.
Sawa, sasa unajua kwa sababu tuko nao.
Yamekuwa hayo.
Kwa sababu tuko nao vijana, kwa nini niwatafutie ushahidi?
Hatari.
Na mambo yake yanafanyika kwenye giza.
Ah. Kweli.
Unaona? Hawa watu waulize.
Yanafanyika huko ndani.
Haya, mmoja mmoja, mmoja mmoja kwanza kabla tujakuja.
Karibuni. Bwana Beka Flavour, una danga?
Beka njoo.
Sina danga.
Yaani wewe mwenyewe ndio danga sasa. Kuna mtu anadanga kwako na kudangia wewe?
Ah, wala sio danga. No, mimi sio danga wala sina danga.
Sidangiliwi.
Wewe udangiliwi sasa. Ndio maana huna mtoto. Kaa pembeni.
Kwa ina maana hawa na watoto wamedangiliwa.
Sijui, lakini wenzao wanaambia vipi ndio tutajua hapa wao wakija.
Basi watakuwa wamedangiliwa.
Sababu wewe si hauna kitu.
We Maromboso sogea.
Malo Mbosso.
Na mimi sina danga wala sidangiliwi.
Kwa hiyo mwenzio ndio sponsor wako au?
Mbona umejiwahi?
Mwenzangu nani? Mzee mwenzangu?
Wewe si una mtoto?
Mtoto sinajua majaliwa ya Mwenyezi Mungu nayo ni kudra zake Mungu.
Kwa hiyo wewe vipi? Au sehemu yote uweki ufadhili au lei?
Sinalea mtoto wangu.
Sasa si ndio? Wewe kumbe wewe kuna mtu anakudangia. Sasa unaelewa?
Mtoto wangu sasa ukiniambia.
Si ndio mkubwa?
Kwa mimi hapo sidangiliwi.
Haya.
Kumbe kwa maana hiyo nimekueleweni.
Umenielewa?
Nimeelewa kwa sababu mwisho wa siku hawa si bado hawajaoa. Wamepataje sasa?
Umenielewa?
Umeona eh?
Nimewaelewa.
Umenielewa vizuri?
Kwa hiyo hawa wanaficha ficha, inawezekana nao hawana.
Vijana washaanza sponsorship ndogo ndogo wanatoa nao.
Wanadanga hao.
We, sasa wale ambao wanakuja kuwadangia wa vijana baada ya kurudi kutoka Ulaya, tafadhali sana. Hiyo biashara inafikaga mwisho. Sasa kikomo chake ndio
Sasa hivi basi. Basi.
Basi.
nayo ifike basi.
Bora aje kuzungumza hapo.
Wasongea njoo. Bwana umetoka mbali, unajua kuja kuikamatia hii fursa.
Hapo ni mbali kwenye milima kule.
Hatari sana kutoka Songea kule.
Katikati Mbamba Bay, katikati kwenye milima kule.
Baba be.
Mbali mno. Umeshafika Songea?
Sijafika Songea bado.
Bwana Songea ni mbali wewe.
Sio mchezo.
Ah.
Hatari sana, unaweza kusema kwamba umetoka nje ya Tanzania, kumbe uko bado Tanzania. Huyu kijana kaikamatia fursa mpaka hapa mjini.
No.
We.
Vipi kijana, ushaanza kutoa sponsorship naye?
Hayo mambo hata siyajui kwa kweli.
Mna sura yake mkubwa jini. Angalia kijana.
Alafu mwambie kuna vitu viwili.
Pepo na moto.
Eh.
Na hapa kuna watu wanakusikiliza watu wazima.
Pepo na moto.
Ndio.
Yaani kuna motoni.
Yaani kuna wakati mwingine ni
Ongea ukweli hapo.
Sasa niko kwenye pepo hapo, kwenye ukweli.
unaweza ukaamua kujichagulia dhambi ndogo ndogo kwa kusema uongo. Sasa haina maana.
Mwenzie
Niko kwenye pepo hapo, kwenye ukweli.
alafu mwenzie
Nasimamia kwenye ukweli.
Yaani unadanga unadangiliwi.
kule nyuma anamwambia sema ukweli.
Mimi sidangiliwi. Wala hamna mtu ambaye mimi ndo danga lake, hakuna.
Jini kujua? Picha za vijana nao nadhani unazo sura zao wanapojibu hili swala.
Nazo eh.
Kwa sababu kama wewe anashaka kuna mtu anamsikiliza huko.
Eh.
Alafu mwenzake anamfuata nyuma sema ukweli.
Hebu ngoja kwanza hivi. Aslay. Aslay njoo kidogo, eti wewe danga.
Asilenjwa.
Sasa nadangiliwa na mwanangu sasa.
Hawa vijana.
Umeona eh?
Ndio maana mkubwa kawahamisha hamisha za kila mmoja anakaa kivyake.
Fela na kazi kubwa sana.
Kwa sababu mwisho wa siku mtu akishakuwa mkubwa basi anakuwa na maamuzi fulani naye.
Yeah.
Usimbane sana.
Ni kweli.
Kwa hiyo pale ndio maana tumebaki na wale wadogo wadogo. Na vile vile wakikua wanaenda nao kutafuta sehemu zingine za kukaa. Na alafu na vile vile sasa hivi tumetengeneza mfumo pale. Jini kujua anachelewa. Yaani kila mara nazungumza hapo kwa sababu namuona. Nilimwambia muda mwingi pale kuna vijana unaweza kuja kuchukua kwenye bendi yako. Na mwana analinga. Asha Baraka juzi kaja akachukua watatu. Kwa hiyo jini kujua unachelewa.
Nitakuja kuchukua kijana mmoja pale.
Sawa.
Jini bwana huyo anapenda sana veterani yani. Hataki yoso. Mimi nashangaa bana aende akatoe damu changa.
Eh.
Yaani jini atangana tuna maveterani jamani. Maveta wanakusumbua.
Unasema siku moja?
Siku moja tulikaa na Boss Ruge hapa.
Eh.
Akasema hakuna kazi nzuri kama utachanganya vijana na wazee. Tena vijana hawa wenye damu sasa hawa wanaweza kabuni kitu mpaka watu wakakipenda na wazee wakiingiza sauti zao mbili tatu, mambo yanakuwa mazuri zaidi.
Yeah.
Bonge moja la combination.
Na mfano mdogo umeona sasa hivi Asha Baraka kuhusu Twanga Pepeta alivyochukua watoto.
Yeah.
Unaona kabisa kuna mabadiliko fulani. Kwa hiyo la msingi njoo kituo chetu kina watoto wengi. Wale Fela akisema toe moja moja, maana kama watoto 100 wale 102 nikitoa moja moja maana mimi nishazikwa na ushahidi langu limekuwa kama mti au kama mnazi. Hawajaisha wale.
Nishashangaa.
Haya, imefika, ujumbe ushafika, tutafanyia kazi.
Kwa hiyo njoo moja moja watu wanakuja wanachukua, watu wanapata fursa.
Sasa lini baba, sema lini unaingia kituoni pale bana?
Jumatatu.
Jumatatu ya.
Alafu wala hamna hela. Sio anatetemeka nini sijui.
Umeona? Kumbe mkubwa yuko nadhani anaogopa kikingi la mbangu.
Hamna hata shilingi 1000.
Ah, hamna kingela mbangu.
Mimi kituoni pale kwangu nishakuja mara nyingi sana.
Kwake sana, lakini sasa anapeperuka mwenyewe.
Na nishafanya kazi nyingi sana.
Kwa hiyo maana yake ni kwamba
Na katika kazi hizo nyingi Mussa Husen hakuna hata kazi moja ambayo imetoka. Sasa wewe unashangaa haya kwenda kuchukua msanii?
Fela!
Hayo fela hayaoni. Anaona kwenda kuchukua msanii tu. Mimi Jumatatu nitakwenda.
Fela! Malizana nalo hilo, kazi nyingi hazijatoka.
Pale kituoni ni kwangu.
Na kweli anapozungumza kweli ni kujua kwamba kuna kazi nyingi tulifanya lakini hazijatoka, lakini tatizo sio yeye.
Haya, Ndio.
Tatizo wala sio sisi.
Ndio.
Tatizo alikuwa producer wetu ndio alisababisha kidogo kuna vitu vikatokea, baadaye ile kompyuta yenyewe ikaharibika.
Okay.
Sasa jini kujua tukimwambia njoo kila siku unakuja kesho, kesho kutwa, kesho, kesho kutwa.
Eh.
Mussa Husen take razi Mbezi mpaka Mwembe Yanga. Kwa nyimbo nyingi ambazo mpaka moja leo hajatoka. Mpaka leo tunazungumza hivi.
Nyingi ngapi?
Tulifanya moja tu.
Kompyuta.
Tulifanya moja. Maana kama mnasema kuna pepo na moto, tuzungumze kweli, alifanya moja.
Mlifanya moja.
Mbona kazi?
Moja wanasema.
Moja na ndio yeye umesumbua.
Sasa kwa kweli imesumbua, sio tukairudia.
Mimi Jumatatu nitakwenda kuchukua msanii. Alafu kama kuna mengine tutajenga tena pale.
Tutafanya hapo.
Hilo jambo mliamua kiume, kikubwa kabisa safi.
Basi sawa.
Wakati unaliamua wewe hilo ni kwamba nikufahamisha.